Ndugu waandishi wa habari, habari za leo. Kwa majina naitwa Bomby Johnson, ni mchungaji na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Siku ya leo nimekuiteni hapa ili kukupeni taarifa kuhusiana na kuachilia wimbo wangu Hakuna Jambo, video ya wimbo wangu ambao unaitwa Hakuna Jambo. Ni katika historia ya huduma yangu, ni video yangu ya kwanza kabisa. Nimefanya albamu mbili mfululizo, lakini bila kuwa na video yoyote ambayo ni official. Lakini hatimaye Bwana amefanya, Mungu ameniwezesha, nimeandaa video nzuri ya wimbo wangu wa kwanza ambao unaitwa Hakuna Jambo, na ndio sababu ya kukuiteni hapa siku ya leo.
Okay, video hii inategemea kutoka lini labda na mmefanya na nani na kampuni ipi?
Video hii inategemewa kutoka tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2017, kwa maana ya Jumapili, siku ya kesho. Video hii inategemewa kutoka tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2017, na ambao ni siku ya Jumapili, yani tunazungumzia habari za kesho. Kwa hiyo itatoka kwenye YouTube, itakuwepo kwenye mtandao account yangu ya YouTube ambayo ni Bomby Johnson, Bomby, na Johnson ni Johnson. Kwa hiyo ukiingia YouTube ukaklik Bomby Johnson utakutana na account yangu na utaweza kuiangalia hiyo video kwa mara ya kwanza. Pia nafanya kazi na kampuni ambayo inaitwa Brand Exponentials, kama unavyoiona huko nyuma, ni ambayo inasimamia kazi zangu zote na nitaendelea kufanya nayo kazi katika tasnia hii ya mziki wa Injili.
Na kama ulivyosema, umesema ndo video yako ya kwanza na kwenye albamu zako mbili, vipi, una mpango wa kufanya visual album au ndo single tu utaishia hiyo hiyo moja?
Ndio. Nina mpango kabisa wa kufanya album nzima na nina project nyingi ambazo ziko mbeleni. Pia kuna audio ambayo tayari iko studio tunaikamilishia, huenda Mungu akisaidia mwakani tutaweza kuiachia. Lakini niseme tu kwamba video ya Kuna Jambo ni kama jiwe la msingi, ni mwanzo wa ujenzi. Kwa hiyo tunaianza safari kwa kuachia kwanza video hii ya kwanza na video zingine zinakuja very very soon.
Kitu gani kimesababisha miaka yote hiyo usitoe video? Wewe na wewe ni mwimbaji mkubwa.
Cha kwanza niseme ni hali ya kiuchumi. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda vitu vizuri, vitu vyenye quality kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini pia mtu akisikiliza asikilize mziki mzuri. Kila kitu kizuri kina gharama yake. Kwa hiyo hata kwenye upande wa video ambazo nilikuwa nazitaka nilikuwa najikuta na gharama ambazo binafsi nisingeliweza kuzimudu na zilihitaji maandalizi ya kutosha, lakini Mungu amesaidia kwamba wakati wa Bwana umefika, Brand Exponentials wakaamua kusimama pamoja na mimi ili tufanye kazi pamoja, na ndo tumeanza safari hii ambayo ina matarajio ya matokeo mazuri huko mbeleni.
Ya, gospel, mziki wa gospel Tanzania sasa hivi tunaonekana kabisa kwamba mziki unakuwa na unaelekea level za kimataifa, na tunaona unatoa video yako. Wewe umejipangaje kama msanii ambaye wengi wanakuangalia ku make sure unaupeleka mziki wa gospel dunia nzima?
Nimejipanga kwa maana ya maono yangu, hata ninavyoendesha huduma yangu. Mimi ni mtu ambaye waga sijichukulii kama vile mwanamuziki ambaye ni loko. Hata kama nikifahamika na watu wawili, lakini bado huwaga ninajihesabu ndani yangu kwamba mimi ni mwanamuziki wa kimataifa, na kazi zangu huwaga ninaziandaa kwa mtazamo kwamba ziwaguse watu wa mabara yote, watu wa mataifa yote. Kwa hiyo malengo yangu hasa nikiamini kwamba kupitia mwanzo wa video hii ina matarajio makubwa kwamba itafika mbali na kutangaza huduma ninayoifanya na maono nilionayo na kuwagusa watu wengi kwenye viwango vya kimataifa pia. Lakini pia kwa kuongezea katika swali hilo, nina maono ya kufanya kolabo, kushirikiana na waimbaji pia ambao wamekwisha fanya vizuri nao wakubali huko nje. Kwa hiyo itakuwa ni mojawapo ya platform ya kuniwezesha kwamba kutangaza pia huduma yangu na kutangaza mziki wangu kwa viwango vya kimataifa. Yeah.
Waimbaji wengi tunaona wakiwa na management mpya, pengine aina zao za muziki kuimba inabadilika. Tumeona kwa baadhi ya waimbaji huko nyuma. Je, wewe tutegemee utakuwa Bomby Johnson yule ambaye tumekuzoea au na wewe utabadilisha aina yako ya muziki?
Mimi nafikiri kwamba haina haja ya kubadilisha aina yangu ya mziki kwa sababu mimi ndo mhandisi.
Ina maana kwamba mimi ndo naandika nyimbo, mimi ndo natoa mapendekezo ya arrangement iweje, na management itasimama kwenye upande wa management, kwa maana usimamizi wa uratibu, kusimamia mauzo, matangazo na kila kitu. Lakini kwenye upande wa kusimamia kwamba kazi iweje, ni mimi nina nafasi kubwa ya kusimamia kuhakikisha kwamba natunza ile identity ya Bomby, natunza ule utambulisho wa huduma yangu. Kwa hiyo sioni kama hilo linaweza kuathiri chochote, kwa sababu najua mimi ni nani na nasimamia wapi. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Yes. Kwa kumalizia, napenda nitoe shukurani zangu kwa vyombo vya habari ambavyo vimefika siku ya leo. Lakini kabla sijaenda kwenye vyombo vya habari, labda nishukuru kwanza Brand Exponentials, ambao ndio brand ninayofanya nao kazi, ndio kampuni ambayo ninafanya nayo kazi, na nyuma ya pazia yupo Prosper Mwakitalima kama manager. Kwa hiyo pia niwashukuru vyombo vya habari ambao ni Jet TV, We Music TV, Gospel Media, Times FM katika kipindi cha Gospel Hits, Choice FM pamoja na Chomoza ya Clouds TV. Asanteni sana na Mungu awabariki.